Tanzania imetajwa kwenye orodha ya nchi 10 bora za Afrika zenye uchumi mzuri zaidi katikati ya mwaka 2024. Hii ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Kwenye ripoti ya Benki ya Dunia ya Africa Pulse ya katikati ya mwaka 2024 imeitaja Tanzania kwa miongoni mwa nchi 10 bora barani Afrika yenye ukuaji halisi wa pato la taifa katika nchi 27 za Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara. Katika orodha hiyo, nchi imeshuhudia ukuaji zaidi ya asilimia 5 ikiwa ni pamoja na Ivory Coast asilimia 6.5, Uganda asilimia 6.0 na Tanzania asilimia 5.4. Ukuaji halisi wa pato la taifa GDP mara nyingi huhusishwa na viwango vya juu vya mapato, uundaji wa ajira na kuboreshwa kwa upatikanaji wa huduma za kimsingi. Kwa nchi za Kiafrika, ukuaji halisi pia wa pato la taifa unamaanisha hali ya juu ya maisha kwa idadi ya watu na maendeleo kuelekea malengo ya maendeleo endelevu. Katika toleo la Aprili 2024 la ripoti ya Africa Pulse, vigezo vya ukuaji wa pato la taifa kwa mwaka 2023-2024 vilipunguzwa kwa asilimia 0.2 na asilimia 0.4 mtawalia. Kwa zaidi ya nusu ya mataifa ya Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara, makadirio ya uchumi ya mwaka 2024 yamepunguzwa vigezo 23 kati ya 47 vilivyowekwa. Hizi hapa nchi 10 ambazo zimekuwa na ukuaji halisi wa pato la taifa GDP. Rwanda ina asilimia 7.6, Mauritania asilimia 6.5, Ivory Coast asilimia 6.5, Benin asilimia 6.3, Ethiopia asilimia 6.1, Uganda asilimia 6.0, Niger asilimia 5.7, Mauritius asilimia 5.6, Gambia asilimia 5.6 na Tanzania asilimia 5.4. Haya sio maneno ya serikali ya Tanzania, wala sio maneno ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na wala sio maneno ya Bi Mkubwa Tanzania, bali hii ni ripoti kutoka Benki ya Dunia ya nchi 10 bora Afrika zenye uchumi mzuri zaidi katikati ya mwaka 2024. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, X, TikTok, YouTube kama Bi Mkubwa Tanzania.